Anajaribu kutumia sauti ya hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na of course ukimwangalia pia hata namna ambavyo amevaa unaweza kaona amefanana na namna hayati Magufuli alivyokuwa. Clip ambayo imerekodiwa kwako na Dodoma Media Group, kuna kitu chochote unadhani imeongeza kwenye maisha yako?
Kwa kweli imeniongezea sana.
Hebu jitambulishe kwanza.
Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, klipu ambayo imerushwa na Dodoma TV imeniongezea kwa kiasi kimoja ama kingine, zaidi kutambulika zaidi na Watanzania walio wengi. Mimi ninawashukuru sana Dodoma TV. Kwa kweli wameonyesha moyo wa upendo kweli kweli. Mpaka nimeona hata Mama Janet mke wangu anafurahi kweli. Ninawashukuru sana Dodoma TV. Mko vizuri.
Kwa nini pengine unatumia sauti hii ya hayati Dr. John Magufuli? Kuna nini au kuna siri gani kati yako na hayati Magufuli?
Kiukweli mimi natumia sauti yake hii kwa kuwa huyu mzee nilikuwa namfuatilia sana, na katika kazi zake ambazo walizokuwa anawapa baadhi ya viongozi wake kwa msisitizo mkubwa kweli kweli. Na mimi nikasema ni lazima nimuige huyu mzee kwa sababu amefanya mambo mengi sana katika nchi hii. Na ndio maana nikaamua niigize hata sauti yake.
Watu wakikusikia na wakikuona wanakuambia nini?
Baadhi yao nafikiri sio wengi, lakini baadhi yao wanasema kwamba mbona kama yule mzee ameshafariki, sasa nani atakaye kufahamu? Nikasema wako baadhi ambao wanaigiza sauti ya viongozi akiwemo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Steve Nyerere, lakini bado anafahamika vizuri kwa ajili ya kuwaenzi hawa wazee. Haina maana kwamba mpaka mzee awepo ndio mwanze kumuigiza. Tunaendelea kujikumbusha kwa yale ambayo waliokuwa wameyafanya katika nchi hii ya Tanzania. Na ndio maana tunaendelea kuiga sauti yake, nikiwemo mimi Rajabu Magufuli. Umenielewa vizuri mtangazaji?
Vizuri sana. Asante. Cha mwisho sasa tunamaliza mwaka, Dodoma Media Group, na chochote cha kuambia?
Mimi nataka niwaambie tu Watanzania tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu. Tumezaliwa katika nchi ambayo ya amani kweli kweli. Wazee hawa baba wa taifa na hayati Abedi Amani Karume walisimamia amani. Kwa hiyo sisi wajukuu wake na watoto wake tuna wajibu na sisi wa kusimamia hiyo amani. Lakini pia muungano wetu tuendelee kudumisha kama walivyodumisha wazee hawa. Nataka niwaambie ndugu zangu hasa wa Dodoma, kwa kweli Dodoma imepamba moto kweli kweli. Lakini haya yote aliyazungumza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba Dodoma makao makuu yanahamia hapa toka mwaka 73, mimi nikiwa darasa la 6 Chato nasoma. Wamepita wengine wengine, bado michakato inaendelea. Nikasema na mimi kwenye utawala wangu mchakato uendelee. Yaya gwe yaya, ni lazima tuhamie Dodoma. Kama ni michakato ilishafanyika miaka mingi, basi michakato isisubiri hapa leo Magufuli ameingia bado michakato ifanyike. Ni lazima sasa tu wakati wa kuhamia Dodoma. Na kwa bahati nzuri Mama Samia naye amewajengea soko la Wamachinga. Mama Samia alikuwa ni makamu wangu wa rais. Mama huyo amesimama kweli kweli. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, sura yake ni pole, mkarimu, ni mpenda watu. Na ndio maana hata wagogo utawaona leo wamenenepa kweli kweli kwa ajili ya Mama Samia. Wameng'aa kweli kweli. Walikuwa wanateseka juani. Sasa Mama Samia, mama wa huruma, amewang'arisha kweli kweli. Wana familia, wana soko la maji majengo hapa, wameng'aa kweli kweli. Nimetembelea juzi na Jafo pale, nikaona kila kizimba kina feni, sehemu ya kuchajia. Nikaonana nikamwambia Jafo, mbona Mama Samia ameamua kuwaleta Wachina soko la machinga hapa? Akaniambia ni wale wale wagogo. Nikasema safi sana Mama Samia. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante, nikushukuru sana. Asante. Bwana huyu anaitwa Rajab Magufuli, anaigiza sauti ya hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5. Alikuwa akieleza hapo pia naye furaha yake, lakini